Licha ya Zanzibar kufanya vyema kwenye sekta ya utalii, lakini jitihada za kuimarisha sekta ya afya kwa kiasi fulani nayo imekuwa ikichangia kwa ukuaji huo kutokana na miundombinu ya afya kuwa bora. Ameyasema hayo Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Nasra Mazrui, mara baada ya kuzindua mkutano mkuu wa kimataifa wa magonjwa ya moyo na mafunzo ya awali ya uokoaji wa maisha ambao uliofadhiliwa na shirika la serikali la mapinduzi ya Zanzibar la bima ZIC ikishirikiana na JKIC. Na hapa waziri wa afya anazungumza namna sekta ya afya ilivyokuwa Zanzibar.
Kuwepo kwa miundombinu bora ya utoaji huduma za dharura nchini kutaimarisha na kukuza uchumi wa nchi kwa kuweza kuingiza idadi kubwa ya watalii nchini. Kama unajua kwamba sisi tumejitahidi sana kuwekeza katika mahospitali yetu haya, na kila hospitali tunayojenga tunahakikisha kwamba tunakuwa na kitengo cha emergency ili moja kwa moja mgonjwa au alipata ajali anapelekwa moja kwa moja katika kitengo cha emergency na hapo anaanza kushughulikiwa. Lakini kwanza muhimu, je, utafika hapo emergency kwanza? Ndio swala muhimu sana hilo. Kama unavyojua kwamba tuna ongezeko kubwa la watalii na ndio neema yenyewe hiyo. Watalii ambao kwa sasa hivi washakuja ni zaidi ya 700,000. Tarajia mwaka huu watafika zaidi ya 800,000, na ifikapo 2027 tutakuwa tunahesabu watalii zaidi ya milioni 1 hapa Zanzibar. Ongezeko hili la watalii linatokana na mambo mengi, sababu nyingi sana, sio tu ujenzi wa mahoteli, ongezeko kwa vitanda na huduma za baharini, lakini vile vile ipo haja ya kuona kwamba tunaimarisha huduma zetu za afya. Watalii wataongezeka wengi zaidi kuja kwetu wakiona kwamba anapopata matatizo yote ya kiafya anapata huduma stahiki na stahili kwa wakati na nzuri. Kwa hivyo ili kufikia huko, tunahitaji kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anayo elimu hii ya afya kuanzia chini kwenye community mpaka huko juu. Si daktari peke yake tu aweza akasave maisha ya mtu, hata wewe unaweza kufanya hivyo. Unanitazama hapo unasinzia sinzia, wewe pia unaweza kuweza kusave maisha ya mtalii au mwananchi. Kwa hivyo usipuuze, kwani takwimu inaonyesha kwamba pamoja kuwa na wataalamu na utoaji huduma za dharura hapa Zanzibar, lakini idadi yao ni ndogo mno. Hivyo ipo haja ya kuwapata wataalamu wengi zaidi, na wataalamu wenyewe unaanza kwa wewe. Aidha, shukrani nyingi vile vile nazipeleka kwa Zanzibar Insurance Corporation ZIC na wadau wengine walifikisha mafunzo haya.
Lengo la mkutano huu hasa kwenye haya mafunzo ya awali ya uokoaji wa maisha yanayopatiwa kwa ndugu zetu wa travel agencies, amini hawa waongoza watalii, inatusaidia sana kwetu kwa kuweza kuisupport product yetu ya inbound travel insurance. Naamini italeta weledi kwa sababu mwanzo wa tiba ni pale unapoweza kutoa first aid.
Mafunzo haya yanahitajika kwa kiasi kikubwa hapa Zanzibar, na inasemekana kwamba sababu ambayo inachangia kuwa tuna idadi kubwa ya vifo vya vitoto vichanga, idadi kubwa ya vifo vya akina mama, idadi kubwa ya vifo vya wagonjwa wanaohusika na ajali ni upungufu wa taaluma za uokozi wa maisha kwa hawa wagonjwa ambao toka pale ambapo tukio limetokea au kwenye jamii, lakini mpaka kwenye ngazi ya hospitali. Wataalamu tunao wachache sana ukilinganisha na idadi ya watu ambao wanaishi Zanzibar na wageni ambao wanaingia Zanzibar. Kwa mfano tu nitoe takwimu chache, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako. Wataalamu wa moyo, yani clinical cardiologist, tunao wanne tu.
Zanzibar nzima, na wanne waliokuwepo masomoni katika vyuo mbalimbali. Kwa sasa hivi tunahesabu tunao wanne, lakini wataalamu wale wana uwezo wa kupasua moyo, cardiothoracic surgeons, tunaye mmoja na mmoja yuko masomoni. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kulivyokuwa tuna safari ndefu ya kwenda na kuhakikisha kwamba tunahimizana ili watu waweze kuenda kusoma fani hizi na kuweza kujengea uwezo wa kurudi na kuokoa maisha yetu.